Naomba tuketi tusikilize historia fupi ya Baba Askofu marehemu Alfred Maluma.
Tumikia kwa sadaka na upendo, sote ni familia ya Mungu. Tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021, siku ya Jumanne, majira ya saa 6:40 usiku, Mwenyezi Mungu amemwita kwake mtumishi wake Mhashamu Baba Askofu Alfred Leonard Maluma katika furaha ya milele. Hayati Mhashamu Askofu Alfred Maluma alizaliwa tarehe 12 Disemba mwaka 1955 katika kigango cha Lukani, parokia ya Igwachanya, sasa Mlevela, kwa baba Leonard Maluma na mama Enrica Rodiale Mtemela. Alipata sakramenti ya ubatizo tarehe 26 Januari 1956 katika parokia ya Kipengere na sakramenti ya kipaimara tarehe 28 Septemba 1964 parokiani Igwachanya. Elimu yake. Mhashamu Askofu Alfred Maluma alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Igwachanya tangu mwaka 1964 hadi 1967 na baadaye shule ya msingi Kipengere tangu mwaka 1968 hadi mwaka 1972. Mhashamu Askofu Alfred Maluma alipata elimu ya sekondari katika seminari ya Mafinga tangu mwaka 1973 hadi mwaka 1976 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne na baadaye kidato cha tano na sita katika seminari ya Likonde tangu mwaka 1977 hadi 1978. Aidha, Mhashamu Askofu Alfred Maluma alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Operation Kagera mwaka 1979. Mhashamu Baba Askofu Alfred Maluma alisoma elimu ya falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1981 na baadaye kuendelea na elimu ya teolojia katika seminari hiyo hiyo ya Mtakatifu Agustino Peramiho tangu mwaka 1982 hadi mwaka 1985. Alipata daraja takatifu ya ushemasi tarehe 18 Novemba 1984 parokiani Igwachanya na daraja takatifu ya upadre tarehe 17 Novemba 1985 parokiani Igwachanya kwa hayati Askofu Raymond Mwanyika. Uchungaji wake kama padre, Baba Maluma amefanya kazi ya kitume katika parokia ya Njombe tangu mwaka 1985 hadi 1989 kama padre msaidizi wa parokia ya Njombe na mlezi wa vijana jimbo. Kisha akapelekwa masomoni Roma, Italia tangu mwaka 89 hadi mwaka 1994 ambako alitunukiwa shahada ya uzamivu katika maadili. Kisha alitumwa kama jalimu na mlezi katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho tangu mwaka 1994 hadi mwaka 2002. Daraja takatifu ya uaskofu. Baba Mtakatifu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alimteua Padre Alfred Maluma kuwa askofu wa pili wa Jimbo Katoliki la Njombe tarehe 8 Juni 2002. Alisimikwa rasmi kama askofu wa Jimbo Katoliki la Njombe tarehe 1 Septemba 2002 katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu Njombe. Falsafa ya maisha yake kama askofu ni kutumikia kwa sadaka na upendo. Ugonjwa wake na matibabu. Tarehe 20 Machi 2021, siku ya Jumamosi, majira ya saa 1 jioni, Mhashamu Baba Askofu Alfred Maluma alipata ajali ya gari eneo la Dumila, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro, Akiwa ametokea kukagua shughuli za shamba la miwa la jimbo lililopo eneo la Dihombo karibu na kiwanda cha sukari cha Mtibwa. Ajali hiyo ilisababisha hitilafu katika uti wake wa mgongo, hitilafu iliyomsababishia maumivu makali. Mara tu baada ya ajali, hayati Askofu Alfred Maluma alikimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ambako alipata matibabu ya mwanzo ya kumsaidia kuendelea na safari ya kwenda katika hospitali ya rufaa ya taifa ya Muhimbili. Hayati Askofu Alfred Maluma alifika hospitali ya rufaa ya taifa ya Muhimbili Dominika ya tarehe 21 Machi 2021 ambako alifanyiwa uchunguzi wa kitabibu na kuonekana na tatizo kubwa katika uti wa mgongo. Mara baada ya uchunguzi huo, alipelekwa mara Taasisi ya Taifa ya Mifupa MOI ambako alifanyiwa upasuaji wa uti wa mgongo. Hayati Baba Askofu Alfred Maluma aliendelea vizuri na kuonesha matumaini ya kupata nafuu. Kwa mantiki hiyo, alihamishwa toka chumba chenye uangalizi maalum ICU na kupelekwa katika chumba cha uangalizi wa jirani HDU, High Dependency Unit, ambako nako aliendelea vizuri na matibabu yake akiwa mfurahivu na mchangamfu. Matashi yake akiwa katika kitanda cha maumivu, hayati Askofu Alfred Maluma alidumu kuwa na imani na matumaini kwa huruma na msaada wa Mungu. Alikuwa akiomba kupewa sakramenti za kanisa na kuwaomba waliofika kumtazama akisema, mimi nimejikabidhi kwa Mungu, mniombee mapenzi yake yatimizwe. Na akiwa katika kitanda chake aliunganisha mateso yake na mateso ya Kristo msalabani kwa namna ya pekee ndani ya Juma Kuu. Kifo chake. Wakati akiendelea kupatiwa matibabu baada ya operation ya uti wa mgongo, hayati Baba Askofu Alfred Maluma alipata mshtuko wa moyo, cardiac arrest. Hivyo baada ya kutumikia kwa uaminifu utume wa mateso wa siku 16, tarehe 6 Aprili 2021 saa 6:40 usiku katika hospitali ya taifa Muhimbili, kitengo cha mifupa MOI, Baba wa milele alimwita kwake mtumishi wake hayati Baba Askofu Alfred Maluma. Mhashamu Baba hayati Askofu Alfred Maluma amefariki akiwa na umri wa miaka 66 ya kuzaliwa na miaka 36 ya upadre, miaka 19 ya uaskofu. Raha ya milele umpe Bwana.